Naam, kwenye gemu ya Simba dhidi ya Al Ahly au National Al itakuwa pia ni mechi ambayo ina ugumu wake. Siku zote Simba dhidi ya Al Ahly wamekuwa wakikutana, lakini unaona game ambavyo inakuwa ni mechi ambayo ina ushindani. For first time tunaweza kusema Simba alicheza na Al Ahly kule kwenye klabu bingwa, wakati Simba ndo anaanza sasa, ni kama underdog, akapigwa goli 5, lakini huko alifanya vizuri ule mchezo wa marudiano, aliweza kuwafunga 1-0 Al Ahly. Lakini pia kadri siku ambapo zinakuwa zinaenda ni kama Simba ilikuwa na bahati sana na National Al Ahly, ulikuwa anazidi kupangwa, lakini zile goli 5 tukaanza kuziona zikawa zinapungua. Sometime ikawa inatokea through na muda mwingine pia Al Ahly walikuwa wanakuja huku wanafungwa. Na hapa kwa Mkapa Al Ahly naweza nikasema suluhu ni ile mechi ya African Football League, lakini mechi nyingine zote amepoteza hapa kwa Mkapa. Ndio maana wakawa wanasema kwa Mkapa hawezi kutoka mtu. Naona ni mwaka wa kuforce kwa mnyama kuweza kuingia nusu finali, kwa sababu wamekuwa wakiingia mara nyingi quarter final, quarter final, so wanaweza kawa kuna kitu ambacho wataweza wakabadilika, ingawa squad yao kidogo tumeona kama bado haina ile quality ya kuweza kufika nusu finali, lakini tunaweza tukasema bwana, mpira unadunda, football ni kitu kingine. Ukiingia kwenye swala la football unaweza ukitabiria leo Al Ahly National ashinde, lakini Simba akaja akabadilisha, au tunaweza kusema ikawa ni game changer. So bado na matumaini na timu za Tanzania zote, Simba, Yanga kwenda nusu finali, timu moja hapo. Naamini huo sasa ndo wakati ambao Simba anatakiwa asikubali. Naona kocha wao ni mpya Benchika ambaye alianza kama vile ana matumaini, lakini kadri siku ambavyo zinaenda wachezaji wanajipata combination ya akina Pa Omar Jobe, lakini Freddy Koblani wamekuwa wakiwa na muunganiko mzuri, ingawa ni vitu vidogo tu vya kufanyia kazi kama kwa Freddy Koblon lakini na Pa Omar Jobe. Fred Kouablan amekuwa ni mtu ambaye anajiposition sehemu nzuri, lakini kikubwa ambacho bado ni kama weakness ambayo anayo ni kwenye finishing. Fred Kouablan amekuwa sio mzuri sana kwenye masuala ya finish. Kuna muda anaweza akakaa akatengeneza nafasi ikawa imetengenezwa nzuri kabisa au amejiposition sehemu nzuri, lakini akashindwa kuitumia. Though ni vitu vichache ambavyo inatakiwa wakae na wachezaji technical bench, lakini wapatie tactical jinsi gani ambavyo mchezaji kama mshambuliaji. Sehemu nyingine kwa Simba sina shaka kwa sababu beki Shomari Kapombe, lakini Mohamed Shabalala, Zimbwe Junior amekuwa akifanya vizuri. Eneo la goalkeeping limekuwa pia na challenge, ukiangalia pale upande wa nani Ayubu Rakredi, lakini kuna Aishi Salum Manula ambaye amepata jeraha kwenye mchezo wa taifa dhidi ya Bulgaria, lakini naona Ayubu anaweza akainani kwa sababu saizi imekuwa ni mshikani kati ya Ayubu Rakredi dhidi ya Aishi Salum Manula, lakini bwana mdogo Ali Salim naye bado ni mzuri sana kwenye kukaa golini na kuweza kuzuia mambo mengine yasiendelee. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa. Saizi naona ni mwaka wa kuforce. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu kiukweli, kwa sababu wote hawa wamekuwa wakicheza wanajuana vizuri, wanajuana kwa undani. So Simba, lakini pia hali tukikumbuka akifika hatua kama hizi huwa anabadilika sana, hata kiutani. Hali mnaweza mkawa mnacheza makundi asiwe na ule uhatari, lakini ikafika hatua ya nusu finali au semi final anabadilika sana, anatamani sana kuweka kile kitu. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni mechi ambayo ni mechi ngumu zote. Zote mechi ambazo zitakuwa ni za nusu finali, za kwenda nusu finali zitakuwa ni mechi ambazo ni ngumu kwangu.